Kibet yeye hakuenda shule, atajuaje maana ya masomo?
Ladies and gentlemen, welcome to IDARE Online Media. Nimevaa jezi ya Man U lakini hakuna kitu mtadua, mwezi nipige, mwezi fanya nini. So tunaanza na story ya kuna huyu jamaa anaitwa nani? Cleophas Malala, deputy party leader wa DCP, Riggy G ndo party leader. So huyu amekuwa na vitu mingi sana za kusema. Ameanza kwanza akipasha Embu Governor Cecily Mbarire.
Kwanza anavanga karinda kangine hapa hivi. Huyo ndio tunaanza na yeye. Nyinyi watu wa Embu msituaibishe. Mimi nimekuwa Secretary General wa chama cha UDA na chairperson ni Karinda. Saa zingine akiongea na watu wa Embu, mimi nasikia, najifanya sisikii, lakini nasikia chenye naona. Ile pesa mnaibiwa kwa hii kaunti, mtu yangu. Ile mashamba amenunua kule Nairobi.
Sijui beef yao ni gani, lakini amepiga mlecture, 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 then akashift akaingia kwa story ya one term, unaona. So anasema huyu Mr. One Term ni mara ya kwanza pesa imekosa Kenya ya national exams,
Mara ya kwanza Kenya hatuna pesa ya mitihani ya kitaifa. Leo nimeshangaa ati county commissioner anasema watoto wasikuje hapa wakati wa kupeana pesa. Huyu Mkunji anapeana pesa ya basari watoto wasome.
of which hiyo ni kitu fulani very negative. Unaona, as a country haifai pesa kama za national exams ikosekane liwe liwalo, kwa sababu the future generation lazima isome kwa low means, unaona. Yeah, because sasa kama national exams pesa yake inakosekana, what about other things kama vitabu, nini, school fees? Free education nadhani ilikuwa imewekwa ndo at least everybody ahusishwe na masomo, of which hiyo masomo bado ziko na agenda zao huko juu kwa system, but as a government kuiba hizo pesa, it's a shame to Ruto's government. Ndio maana sasa Cleophas Malala anasema one term. Hiyo haijatosha. Cleophas Malala bado akainsist kuna story fulani anasema yenye the government ina print pesa illegally.
Imefanyika, wameenda huko Dubai wakachukua huyo huyo Muhindi akaenda akarejista kampuni kule Dubai. Sasa hivi nasikia next month wanaenda kupeana at airport yetu kwa mtu wa Dubai. Huyo sio mtu wa Dubai, huyo ni Adani, na ndio maana walikuwa wanachukua hiyo seal.
Hizo pesa ndo wanatumia kwa vitu fulani wameita siku hizi. Kuna project yao mpya wanaita, unaona. So hizo pesa yenye wameprint wenyewe after wameiba ile sijui ndo public seal, hizo mamilioni za pesa zenye unaona hizi maproject wanafanya fanya, wana launch sijui mavitu gani gani, yeah, ni pesa zenye wameprint wenyewe illegally, of which that's crime, that's criminal. So wewe pale penye umekaa 2027, unaona, jiulize, je, utapea nani? Utapea mtu anaiba pesa za masomo, mse anaiba pesa za ana print pesa illegally. Unajua kuprint pesa illegally kama president, hiyo ni kitu fulani ni wizi. Unaona, wewe ndo mwizi mkubwa zaidi kuprint pesa mwenyewe. Juu sasa kuna mavitu mingi sana anaweza fanya, kama shamba ya Chelugat alishapokonya, unaona hizo vitu zinaeleweka. Basi tena kuenda kwa extent ya kuprint wewe mwenyewe, ama basi ukiprint wewe mwenyewe basi usiibe zile zenye already zina exist. Unaona, ile project ya Uhuru, si hata Uhuru, ever since kitambo mitihani zilikuwaga free, national exams. Unaona, kuna venye hizo pesa yes ni tunalipa through tax, some school fees, kuna ka percentage inaishia huko. So yeye Ruto amebadilisha hiyo. So saizi ati wazazi watakuwa wanalipia national exams.
Unaona venye msee anasomea tuseme course fulani yenye inahitajikaga wafanye mtihani, wenye wanalipiaga hiyo mtihani 10K, sasa ni hivyo ati itakuwa. So itakuwa mtu analipia hiyo KPSEA, mtu analipia hiyo KCSE, unaona, unalipia certain amount of money of which unalipia kitu yenye hujui kama utapita. Sasa je, ukianguka tena uanguke tena tena urudie kulipia? Unaona hiyo ni strategy tu ya kusanya do. So Cleophas Malala amekuwa bold on that, akisema one term, jua hiyo story. So wewe fikiria hapo hivyo 2027 tokea, make sure president anaingia si Mbwakni. Sijasema upee mtu, make sure mwenye anaingia si Mbwakni na si huyu mwenye hapo.
Huyo ni Adani, na ndio maana walikuwa wanachukua hiyo seal. They are selling our country. Ukienda kule Western Region na Nyanza, last week mumeona wameuza viwanda zote za sukari. Nzoia Sugar Company imepeanwa kwa Muhindi. Mumias Sugar Factory imepeanwa kwa Muhindi. Muhoroni, Chemelil, Miwani, hatuna kiwanda hata moja imebaki kwa serikali, na mnataka tunyamaze. Na wanapeana hizi vitu kwa miaka 30, 30 years.